Kama tunavyolima mahindi, maharage kwa ajili ya binadamu kula, basi pia vile vile tulime nyasi kwa ajili ya kuhifadhi nyakati hasa zile za kiangazi. Kwa hivyo hapa Loliondo leo nimeona shamba hili ambalo sisi wizara tumeliandaa litakuwa ni shamba darasa. Tunakusudia kutoa mbegu hapa ili tupeleke katika yale maeneo wilaya, serikali na wananchi mtatuelekeza, ili kuweza kuwaandaa wananchi wetu na kuwaepusha na mambo ya ukame, lakini vile vile na migogoro isiyokuwa ya lazima. Tuwapelekee katika maeneo yaliyokuwa proper, yaliyokubalika, yaliyopangwa. Tunaweka nyasi zetu vizuri na wafugaji wasiwe wenye kupata tabu, waweze kulisha mifugo yao kwa uzuri. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi itakupa nguvu kubwa sana eneo hili. Nataka tuwape nguvu kubwa sana eneo hili liende kuwa ni eneo la mfano.
Moja ya changamoto kubwa kwenye wilaya yangu, sina maeneo ambayo kwamba leo mvua haipo napeleka wapi mifugo, na hata yale ambayo yamepatikana yana mifugo tayari yana nyasi vamizi, tunasema mimea vamizi, naweza kusema yamesha haribika.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyofanya zoezi hili, nadhani iwe hamasa kubwa sasa watu wa mifugo hapo tuweze kuhakikisha kwamba watu waanze kujua namna ya kuhifadhi hiki chakula na namna ya kuandaa haya mashamba.
Lakini changamoto kubwa iliyopo ni maingiliano kati ya wanyama wa kufugwa na wanyama pori. Mchana wanaingia wanyama wa kufugwa, lakini usiku wanaingia wanyama pori. Kwa hiyo package ya kupata fence ingependeza zaidi kwa ajili ya management ya shamba.